Asalamu alaikum.
Waalaikum salam, vipi hali?
Nzuri.
Kwema. Za nyumbani?
Akeza saizi jamaa.
Nzuri, vipi hali?
Salama kwema.
Kwema, vipi hali?
Nashukuru Mungu salama.
Karibu, naona leo umekuja na mwanafunzi mpya.
Ah, leo naleta mgeni mpya. Naona kanitia kihubi huko.
Haya, karibu.
Sasa na Kei, mimi naleta huyu gagu.
Sitaki maneno. Naam.
Kwa bahati nzuri namkuta hapo njiani. Kashachukuliwa shilingi 100,000 ni jamaa pale njiani akataka mfundisha gari chochoroni.
Eh,
Ninamwambia jamaa yangu huko ni kuibiwa.
sawa.
Mbona vyuo vipo vya vingi tu vya kujifundisha udereva?
Ndio.
Asa kaniambia hilo jambo si kweli, walisemea mwenyewe tunamwambia twende hapo sisi chuoni. Kwa hiyo leo naleta hapa chuoni huyu nataka mumpe kila kilichopo hapo chuoni.
Ndio. Ili mwenyewe ajihakikishie rasmi.
Ehe.
Sawa, karibu.
Kwa sababu nami nitaka niendeshe gari kama uonavyo watu wa barabarani.
Sawa basi, karibu. Kwa kuanzia tuna utaratibu wetu huu hapa. Fomu ndio unasoma kila kitu, maelezo hayo.
Soma mie.
Soma jitahidi.
Soma.
Si kizungu hichi?
Ah, hicho Kiswahili.
Ni Kiswahili eh?
We soma, utapokuwa hujapafahamu baadaye kuna maelezo utafahamishwa.
Nakifahamu. Na hii fomu haina mahangasha hangasha ya kunizonga. Kiufupi chuo hichi mamboye ni bamba.
Sawa sawa. Nimekufahamu.
Unifahamu eh? Kidundo. Hichi chuo cha kuwa wapi?
Chakua wapi vipi ndugu yangu ndio nishakwambia tokea juzi. Mambo mwera mwera hapa.
Wai wai, mwana kwerekwe mara hii watatolewa mpaka marubani wa ndege. Haya, au yangu?
Ah, si yako.
Hapo yako kushalipa hebu peleke mfukoni.
Hiyo si yako, maana hujalipa. Ukitaka kuchukua fomu unatoa shilingi 10,000 ya kuchukua fomu.
Ala.
Eh, kujaza fomu.
Kumbe saizi ya bure.
Umenifahamu?
Wewe unachukua pesa na wewe uende fuja. Unachukua
Ni saizi ya bure.
Saizi ya bure. Kwa hiyo karibu.
sasa jamaa yangu nisikize nikwambie. Hapa chuoni wazijua sheria za barabara. Ukiondoka hapa chuoni waondoka na cheticho. Ukiondoka hapa chuoni ondoka na kibambara cha leseni. Wewe ukitaka kwenda fundishwa gari chochoroni, uzinge kuja wavunje watoto wa watu, uende ukafungwe. Wale hawazijui sheria wala kanuni za barabara.
Kidundo, baada ya juzi ulonipa huo uwazi haufahamu. Sitafanya tena hasara kama hiyo mie. Kuzinga kwenda kufia ndani Kidundo.
Basi kama ni hivyo, chuo ni hichi hapa.
Ni hapa nishafika.
Mwanakwerekwe Driving School.
Cool.
Hakuna kengine zaidi ya hicho.
Zaidi ya hapa. Hilo kweli? Hilo kweli.
Mwaga mpunga.